Msikubali kutumika. Wanasiasa tunawapenda vijana, maana wanajua bila vijana hawawezi kushinda. Kwa hiyo watatafuta kila namna ya kuwa karibu na nyinyi. Si vibaya kuwa karibu na viongozi wenu, lakini kuwa karibu na viongozi ambao mnakuwa nao wakati wa raha na wakati wa shida. Wale wanaokuja kuwaomba msaada mshinde, halafu baada ya kushinda hamkutani nao, msiwachague. Msiwachague. Chagueni viongozi ambao watakuwa karibu na wananchi waliowachagua, watakuwa karibu nao kwa raha na shida, watakuwa wasikivu kwa kero zao, wepesi wa kujifunza mazingira ya kazi ya uongozi waliouomba, viongozi ambao hawatatumia nafasi zao za uongozi kujinufaisha wao wenyewe na marafiki zao, viongozi ambao ni wazalendo kwa nchi yao, wanapenda nchi yao, viongozi ambao hawatakwepa kodi wala hawatamuonea huruma anayekwepa kodi, viongozi ambao hawataendekeza rushwa kwa kutoa au kupokea rushwa. Hatima yenu nyie vijana inategemea aina hiyo ya uongozi na maendeleo yenu ya ngazi zote, iwe ya kielimu, iwe ya kimichezo na maendeleo yote ya binadamu, afya, maji, yanategemea uongozi mzuri sana. Na vijana wenye uwezo wa kufanya hayo ni vijana wa CCM. Kwa hiyo hayo nilitaka niyaseme na nitayasema mara kwa mara tutakapokutana huko. Nawapongeza sana sana kwa hatua ya mafanikio mlioifikia, lakini msibweteke, bado kuna safari ndefu na mnaweza mkafanya mengi. Wana michezo wana nafasi kubwa pia ya kuwa na maendeleo yao ya kiuchumi, na michezo yenyewe ni uchumi. Michezo ni urafiki, mnapata urafiki mkubwa sana kwenye michezo. Michezo ni amani. Mwanamichezo ambaye anapata mafanikio hawezi kuwa mgomvi. Michezo ni afya. Jichungeni sana, msichanganye ujana na vishawishi vyake kwenye michezo. Kuwa mbali na bangi, madawa ya kulevya, ngono zembe, tamaa za kupata haraka haraka mafanikio ambayo hujayatolea jasho. Tenga muda pia wa kuzalisha mali, ijue afya yenu, kapime, mjijue, mjilinde. Michezo ni tunu kwa mwanamchezo, ni ana uhakika wa afya yake ya akili na mwili. Ni mcheshi. Hakuna mwanamchezo anayeweza kucheza mchezo alafu akawa ni mtu wa hasira na mgomvi, hakuna. Kwa hiyo sifa ya kuwa mwanamichezo ni sifa kubwa sana.